Hawa ni wanajeshi wamekuja katika hoteli ambayo timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars imefikia. Wamekuja baada ya kusingizia wachezaji wetu watatu kwamba wana corona, na lengo lao la kuja hapa ni kuja kuwachukua wachezaji kwa nguvu. Wanatumia ubabe, kitu ambacho katika mpira kitu kama hichi hamna. Wamekuja katika chumba cha wachezaji. Hiki hapa ni chumba ambapo kama unavyoona afisa habari amesimama hapa kuzuia, na wao wamekaa hapa, pamoja na kwamba tunazungumza nao, lakini hawataki kusikiza chochote. Wao wako hapa kwa ajili ya kutumia ubabe na nguvu kuweza kubeba wachezaji na kuondoka nao kama mnavyoona. Lakini ndugu wa Tanzania,
Timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars inajiandaa na mchezo wake wa kukamilisha ratiba kuwania kufuzu fainali za kombe la dunia kule nchini Qatar mwakani mwaka 2022 ambako utachezwa mchezo majira ya saa 10 alasiri pale nchini MADAGASCAR. Taarifa ambayo nimeipata kutokea nchini MADAGASCAR kutokea kwa Bab Chicharito pamoja na James Turpa Turpa inaeleza kwamba hali ambavyo ilivyo pale nchini MADAGASCAR si nzuri kwa kikosi ama kwa baadhi ya wachezaji wetu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Na taarifa inaeleza bwana, wanajeshi kutoka pale nchini MADAGASCAR walikwenda hadi kwenye hotel ambayo wachezaji wa Taifa Stars walifikia, wakishinikiza kwenda kuwachukua wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kwa nguvu, wakisema wana maambukizi ya virusi vya corona. Wachezaji hao ni Aishi Salum Manula, goalkeeper mlinda mlango, nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Mbwana Ali Samatta, na beki kisiki huyu wa Stars Bakari Nondo Mwamnyeto. So jamaa wameenda hapo kwa ajili ya kuweza kwenda kuwashinikiza kuwachukua wachezaji hao wakidai kwamba wao wana maambukizi ya virusi vya corona. In update stories ni kwamba hakuna uthibitisho wa vipimo ambavyo vimezungumzwa katika muktadha ambao unaonekana. Badala yake wanajeshi wanataka kutumia ubabe kwa ajili ya kwenda kuwachukua wachezaji na mambo mengine yaweze kuendelea. Ikumbuke Tanzania ina kibarua jioni ya Novemba 14 dhidi ya MADAGASCAR, mchezo wa kukamilisha ratiba hatua ya makundi ya kufuzu kombe la dunia pale nchini Qatar katika mwaka wa 2022. Always Africa, mpira wetu umekuwa na mbinu ya ajabu sana. Kuna watu wengine ambao wamekuwa wanatumia hizo home ground advantage kwa ajili ya kuweza kumdhoofisha mpinzani, na ukidhoofika wanakutandika kweli kweli, unapigwa za mashavu za kutosha. So kuna baadhi ya mashabiki na wadau wa mpira kutoka nyumbani Tanzania wanasema da, kama wengine wanakubaliana na hiki na wengine wanasikitika. Kuna wengine wanasema kwamba Tanzania sisi tumekuwa ni watu ambao waungwana sana, yani unaona waungwana mno, mgeni anajihisi yuko nyumbani kwake yani, wakati mpira wa Afrika kwa sasa yani ni zaidi ya vita. Poleni sana Taifa Stars, anaandika mshikaji anaitwa Busili Yeje Junior. Lakini Kibadi wa Arsenal anasema always Africa, mpira mbinu chafu sana yani. Inabidi tujifunze namna ya kuweza kuishi nao watu, wawachukue tu, si tumezidi upole yani. Na si Wakongo tungewafanyia figisu figisu, tungeshinda tu ile game na mambo mengine yangeweza kuendelea. Sasa tunagombania nini jamani? Nafasi ya tatu, na sisi wote hatuna nafasi ya kuweza kufuzu kwa maana ya kwenda katika hatua inayofuata ya kuwania fainali za kombe la dunia. Yo, una maoni gani kuhusiana na hii reaction ambayo inaendelea? Andika maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Mimi naitwa Mpapuki.
Hawa ni wanajeshi wamekuja katika hoteli ambayo timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars imefikia. Wamekuja baada ya kusingizia wachezaji wetu watatu kwamba wana corona, na lengo lao la kuja hapa ni kuja kuwachukua wachezaji kwa nguvu. Wanatumia ubabe, kitu ambacho katika mpira kitu kama hichi hamna. Wamekuja katika chumba cha wachezaji. Hiki hapa ni chumba ambapo kama unavyoona afisa habari amesimama hapa kuzuia, na wao wamekaa hapa, pamoja na kwamba tunazungumza nao, lakini hawataki kusikiza chochote. Wao wako hapa kwa ajili ya kutumia ubabe na nguvu kuweza kubeba wachezaji na kuondoka nao kama mnavyoona. Lakini ndugu wa Tanzania.